Ya jana pale Arusha ambapo mchezo ambao ulikuwa ni tough kwelikweli kwa upande wa Simba Sports wakitamatisha dakika 90 0-0. Binafsi nasema ni basi tu TRA hawakuwa na mshambuliaji mzuri, hawakuwepo naye, matokeo yangebadilika.
Basi nafikiri hata palihitaji mshambuliaji mzuri. Kuna nafasi walipata, walihitaji umakini tu wa mtu.
Sasa ndio ujue mshambuliaji mzuri anaanzia kwenye umakini, anaanzia kwenye nafasi zinazotengenezwa anazitumia vipi. Kuna nyakati nafasi inaweza kutengenezwa moja tu kwenye washambuliaji wale hatari, anaitumia hiyo moja na mechi imeisha.
Mechi imeisha.
Jana TRA wametengeneza nafasi tatu clear kabisa chance za kutengeneza matokeo na kuyabadilisha, lakini yakawa
Tofauti.
tofauti. Simba Sports kwanza jana kimbinu aliyokuwa wapi mfukoni na Etienne Ndayiragije?
Nafikiri kitu mimi pekee nilichokipenda kwa Etienne kusema ukweli, kwa namna nilivyoitazama TRA na Simba jana. TRA wanajiamini. You can't imagine walikuwa wanaanza kubuild from the back. Wanaanzisha shambulizi kutokea nyuma na wako comfortable, wanapiga pasi. Ile ni level kubwa sana ya kujiamini kwa timu ambayo unajua unacheza na timu kubwa yenye washambuliaji hatari. Alafu wewe unacheza kuanzia golini kwako na mnavuka kutoka kwenye pressing na advance kwenda katikati ya kiwanja na kuendelea. Kwangu mimi nafikiri TRA walikuwa wako proactive. Proactive maana yake ni kwamba wana uwezo wa kuanticipate matukio yanayokuja mbele kabla hayajatokea. Ndio hicho kilichokuwa kinawafavor, wanawahi kufika kwenye nafasi kwa wakati na kufanya maamuzi ya kusaidia timu kuokoa na kadhalika. Lakini kiujumla mechi imemalizika kwa suluhu kwa ubora wa TRA sawa, lakini pia na uzembe wa baadhi ya wachezaji wa Simba wenyewe waliofanya mechi ikawa ngumu.
Yeah.
Wako wachezaji ambao nafikiri leo watakuwa hawakauki kwenye mdomo wangu. Kuna mchezaji anaitwa Libasege na mmoja anaitwa Anicet Oura. Wale wanatakiwa waambiwe, wanatakiwa kucheza kitimu wakati wanashambulia.
Na hiyo imewagharimu sana Simba siku ya jana.
Kuna nyakati nilikuwa naona jana wanatokea pembeni, wanakaa chini, wanaingia ndani, hawaopti tena kutoa pasi, kila mmoja anachagua kupiga tu, na mashuti yao hayakuwa na bahati. Yako mashuti yalikuwa yanafanyiwa blocking mapema, yako mengine walikuwa yanakuwa off target. Lakini kitu ambacho mimi sikuwa nimekifurahia ni hiyo staili yao ya uchezaji. Kila mmoja alikuwa mbinafsi, anataka yeye tu atafute nafasi ya kufunga, wakati ziko nafasi ambazo nilikuwa naona wana cut in, Selemani Mwalimu yuko free, walikuwa wanatakiwa wampelekee cross tu Selemani Mwalimu apambane nazo aruke vichwa, lakini walikuwa wanachagua kupiga wenyewe. Na wale TRA inaonekana ni kama walikuwa wamewajua Libasege na Anicet Oura style zao za uchezaji, kwa sababu walikuwa wakicut in tu TRA wanaongeza idadi ya wachezaji wengi, kwa hiyo likipigwa shuti linababua watu, watu wanalizuia. Kwa kwangu mimi ile naona pia ilichangia kuwapunguzia Simba makali kwenye eneo la ushambuliaji, lakini lazima nikubali TRA walikuwa na mchezo mzuri, walikuwa bora pia na wao kwa upande wao. Haikuwa tu uzembe wa baadhi ya wachezaji wa Simba kuigharimu timu kupata suluhu, lakini TRA nao walikuwa bora. Nilizungumza hapa mwanzo, TRA jana walikuwa wana uwezo wa kujenga shambulizi kutokea nyuma na ulikuwa unaona wana utulivu, isipokuwa kwenye eneo la umaliziaji kwa kuna changamoto.
Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanafika golini na wanakuwa na hatari, halafu hawakuwa wamepata nafasi ya kufunga, unajiuliza shida ilikuwa nini? Unajua walikosa umakini na mshambuliaji ambaye angeweza kuwa clinical. Jana kipindi cha kwanza TRA walitengeneza nafasi ambazo zilikuwa za wazi kwelikweli, ambazo kwa mfano mimi naikumbuka moja ilipigwa cross na yule Ramadhani Chobwedo, ilikuwa inamhitaji mtu kutap in tu ule mpira, yule mpigaji alienda kumalizia
Chobwedo.
Enock Jia.
Enock Jia akaenda akamalizia kwa mguu wa kulia, mpira ukaenda nje. Alikuwa na uwezo wa kupiga na kushoto kwa uelekeo wake, mpira ungeingia, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo unaona TRA walikuwa wana nafasi ya kupata matokeo jana kwa Simba, na ukitoa ile offside ambayo mchezaji wa TRA aliingilia mchezo, kwangu mimi ingeweza pengine hata asingeingilia ingeweza kuwa ngumu kwa Kasari kuokoa. Kwangu mimi Valentino Nouma jana alipiga free kick nzuri sana, alipiga kwenye kimo ambacho kwa golikipa na nature ya ule uwanja, mpira ukishadunda chini huwezi tena kuukamata kwa urahisi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini TRA jana walikuwa bora pia uwanjani, hususan kwenye eneo la kiungo, na ndio maana mwalimu Steve Barker baadaye alichagua kumuingiza Clatous Chota Chama kwa sababu aliona nguvu ya eneo la kiungo ya TRA ni kubwa kurudi nyuma kwenye eneo lao la ulinzi, na baadaye hata mwalimu aliamua kufanya mabadiliko kwenye eneo la walinzi. Baadaye aliamua kumtoa Kapombe kuongeza nguvu ya Duchu, aingie mchezaji mpya mwenye nguvu, lakini pia haikuweza kuzaa matunda, na badala yake unaona TRA baadaye waliamua sasa kuifunga mechi kabisa dakika za mwisho, kwa sababu walijua tumeshindwa kufunga na sisi hatutakiwi kufungwa tena, kwa sababu walijiona walikuwa na nafasi ya kushinda ile mechi, hawakuweza kufanya hivyo. Wakaona okay, sasa we have to defend. Wakadefend na wakapata alama moja ambayo kwao ni advantage kwa sababu hawajapoteza wakiwa nyumbani, lakini ni disadvantage kwa Simba ambaye yuko kwenye mbio za ubingwa sasa hivi. Unafikiria baada ya sare ya jana ya Simba na TRA, maana yake hata mechi yake nyingine ya kiporo akishinda ataachwa tofauti ya alama 5 na Yanga. Tofauti ya alama 5 ni sawa na mechi mbili zenye thamani ya point 6, yani Yanga afungwe mechi mbili. Na ukiangalia uhalisia wa ligi ilivyo na mechi ambazo ziko mbele kwa Yanga, labda ingekuwa mechi ijayo wanakutana wenyewe Yanga na Simba.
Tumsikilize kocha Etienne Ndayiragije, alafu Cheo kidogo atuambie kwa upande wa TRA hili ambalo linazungumzwa mezani hivi sasa pamoja na Chisano litawagharimu vipi TRA wenyewe, lakini pia tutafika kwa Simba. Simba wana focus na mambo mengi. Kuna methali, sijui nimeanza kuzeeka sasa hivi nimekuwa mtu wa busara sana. Kuna methali nasema mshika mawili moja umponyoka.
Lakini si ndio nyinyi mlisema wahenga mliwashangaza, unashika mawili na yote
Nimekuwa mwenga. Sasa sikia. Unajua kuna saa hata Gen Z wakikaga wanaangalia wahenga kwa jicho baya. Kwa sababu why? Au mtaka vyote kapupa hukosa vyote.
ukosa yote.
Huu ndio wasiwasi wangu kwa sasa hivi, kwa sababu Simba ameshika mambo mengi, alafu kuna nyakati unaona timu inatakiwa irelax, ipumue, wa focus na ya kwao ya ndani, kwa sababu kuna namna kiwango cha wachezaji siku ya jana kinazungumza mengi sana. Kinazungumza pia kukosa utulivu. Tutafika huko kwa Simba. Sijui Cheo uliona hicho kitu.
Kabisa.
Sawa. Kocha Etienne yuko hapa. Tuanze naye alafu mtatuambia kuhusiana na baadhi ya wachezaji wake kuhusishwa na timu nyingine. Ni kama wanakibomoa kikosi ama nini hasa kinamkuta TRA. Tumemsikiliza kocha Etienne Ndayiragije akizungumza hapa kwenye bao la asubuhi, lakini nakukumbusha kabla hujamsikiliza Cheo Lutengano, Cheo anakupa pia namna ya kupata maokoto.
Namna ya kupata pesa ni kwenda sehemu ya kufanya miamala, unatuma buku kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Baada ya hapo unakwenda kuandika kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku, na unathibitisha kwa kuandika namba yako ya siri, na ikifika saa 1 na dakika 30 tutakwenda kutoa pesa kutoka kwa Mshua.
Sawa. Sawa, tukisalia hapo kwa Etienne Ndayiragije, amezungumza kwa upande wake yapi ambayo aliwapa majukumu wachezaji wake na wamedeliver kile ambacho yeye aliamini aliwapa, lakini kuna vingine ambavyo aliona kama mistake na kadhalika. Tukianzia kwenye mchezo wa jana, TRA wanaonekana kuja vizuri kwenye ligi kuu. Maneno yalikuwa mengi sana kabla ya mchezo, niliona kwa Masanza, hatuwezi kuiacha haya, ndio siasa za mpira. Na kwa Masanza akisema sasa ex wake Christina anaenda kucheza na timu yake pendwa. Maneno kama hayo kuna saa yanaashiria kwamba hakutokuwa na mechi tough ama hakutokuwa na ushindani na kadhalika. Lakini Etienne kaja kutubadilishia kabisa fikra. Kaja kutuonesha kwamba yeye mpira si mpaka fulani.
Kabla ya mchezo wa jana walikuwa wamecheza michezo minne ya jumla, na Simba alikuwa amefunga magoli 15 kwenye hiyo michezo minne. TRA walikuwa hawajafunga goli hata moja. Kwa hiyo ukiangalia takwimu kama hizo ilikuwa akina Hussein Masanzo wanavyozungumza kwamba wanaenda kucheza wao kwa wao ndugu, tafsiri ya kwamba walikuwa wanajua kwamba matokeo ya hiyo mechi mara nyingi yamekuwa upande mmoja. Nadhani ndicho ambacho kimeenda kuwaumiza hata Simba wenyewe, walikuwa wanaamini kwamba wanaweza wakaenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo dhidi ya TRA. Lakini mimi huwa napenda kuzungumza kwamba mara zote makocha ambao wanafanya research nzuri kuelekea kwenye mchezo, wakiwa wanacheza uwanjani utawaona tu kwamba Huyu mwalimu alikuwa amefanya research nzuri, huyu mwalimu aliingia kwa sababu timu yake ni kubwa. Unajua mwanzoni Steve Barker alikuwa anasifika sana kwa kwenda kufanya research dhidi ya hizo timu nyingi ambazo alikuwa anacheza nazo. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, nadhani alikuwa na yeye anaathiriwa na Tanzania kwamba kumbe ukienda kwenye mkoa wowote ule wewe mkubwa Simba unakuwa ni mwenyeji tu kwenye huo mkoa.
Ndo mwenyeji.
Na akiangalia matokeo nyuma anaangalia kumbe hawajawahi kufunga hata goli moja toka wameanza kucheza dhidi ya Simba. Akaona ni mchezo mwepesi, na mara ya mwisho anakumbuka akiwa Da amecheza nao kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na akapata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo wakati anakuja huku ni kama alirelax. Na bahati mbaya alikuwa amesahau kwamba kurelax kwake wachezaji wametoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na vitu vya ziada ambavyo alipaswa kuvikalia kitako kabla ya kuingia kwenye mchezo. Wakati wanaingia Simba kwenye mchezo, lugha ya miili yao ilikuwa inazungumza tu kwamba hawa wanaenda kuhangaika kupata matokeo. Na walikuwa hawajajua TRA kwenye michezo iliyopita wakiwa nyumbani kwao wamesumbua karibia timu zote. Nadhani ni Azam pekee ambaye hajastruggle akiwa pale na bado hajakutana nao akiwa pale TRA akiwa nyumbani. Lakini rejea Singida, Singida tena bahati nzuri au mbaya akachezea akiwa nyumbani na ugenini. Mrejee Yanga kahangaika kupata matokeo, na wao Simba ndo walikuwa wa kwanza kuchekelea matokeo ambayo Yanga aliyapata.
Yeah.
Wameingia kwenye mchezo wa jana, mwalimu akiwa anaonekana kabisa kwamba anaona anakwenda kuchukua alama, na hata Simba ilivyoanza dakika za mwanzo ilionekana ni timu ya kawaida mpaka shambulio la kwanza ambalo Chisano ametoka kulizungumza, Ramadhani Chobwedo anapiga cross, Jia anashindwa kuimalizia, ni kama ndo ikawashitua hivi. Na lile shambulio ambalo alilifanya Tebandeke nadhani beki wakati kwenda kumalizia kwenye kona ambayo ilipigwa, iliwashitua Simba, akaanza kuamini kwamba kumbe hawa Tabora TRA wapo serious kwenye mchezo huu, na ndo kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo kadri ambavyo Simba walikuwa wanaendelea kucheza, TRA ilikuwa inaendelea kuwazoea Simba kucheza, ndivyo ambavyo Simba ilikuwa inaongeza pressure ya kwenda kutafuta matokeo zaidi, wakajikuta wanaingia kwenye pressure juu ambayo iliwanyima kabisa uhuru wa kwenda kupata matokeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi namuona Steve Barker na benchi lake la ufundi la Simba walifanya mzaa wanapoenda kucheza dhidi ya TRA, na nadhani waliamini kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pia mitandaoni na matokeo ambayo walikuwa nayo Simba kwenye michezo ya nyuma dhidi ya TRA, lakini walisahau TRA michezo yao wakiwa nyumbani wamekuwa na performance gani. Na kitu kizuri ni kwamba performance ya TRA haikuwa tu kwa Simba na kwa Yanga na Singida, ilikuwa ni kwa timu nyingine nyingi tu ambazo zilienda kucheza nao pale. TRA wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni research mbovu tu ya mwalimu Steven Barker na benchi lake la ufundi ndio imewagharimu kwenye mchezo wa jana.
Nafikiri TRA hawapo tu vizuri kwenye eneo la ufungaji. Hawapo vizuri kwenye eneo hilo. Tutakuja kuangalia ni nini hasa kilimgharimu Steve Barker na kujiamini kupita kiasi. Si yeye tu, hata wachezaji.
Kujinyunyizia kwenye macho.
Yes.
Usijifanyie matibabu mwenyewe wakati mabingwa wapo.
Usilifinye jicho. Ukasema hivi. Nenda juani kidogo. Kila watu jamani, huu utabibu wao wanaupataga wapi?
Waenzi na enzi.
Waenzi na enzi. Sawa, saa 1:29 tuko hapa na wewe tunasikilizana vizuri. Ahmed Ally pia yuko hapa na anataka kutuambia hasa kuhusiana na kile ambacho kimejiri kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoa suluhu hiyo. Nini ambacho yeye kama msemaji ama afisa habari wa timu anakitazama kuhusiana na ubingwa ambao kiukweli Simba wana uhitaji? Ahmed Ally ndani ya Bao la Asubuhi.
Kwenye upande wa mbio za ubingwa bado ziko wazi, nafasi bado kubwa tunayo, na sisi kama Simba sare hii dhidi ya TRA haijatukatisha tamaa wala kutuondoa katika mipango yetu, tunaendelea kupambana. Tulifahamu mechi ya TRA ni mechi ngumu, na katika wale wote wanaowania ubingwa wa ligi kuu msimu huu lazima apate matokeo kama haya dhidi ya TRA. Kwa hiyo bado tunao nafasi ya kuendelea kupambana. Ya hii ya leo imekwisha, japo matokeo yake sio ya kuridhisha, na tunaamini inaweza ikawa imewakatisha tamaa mashabiki wetu, lakini wasichoke na wala wasikate tamaa. Nguvu kubwa sasa tuielekeze katika mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji. Hiyo ni kwanza ni mechi ngumu, lakini ni mechi ya mtoano ambayo ukipata matokeo yasiyokuwa na ushindi Basi unaondolewa kwenye mashindano. Na sisi tunaamini katika kombe la CRDB nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa huo tunao, kwa sababu ni mechi za knockout na zinahitaji ubora wa dakika 90 pekee.
Ndugu zangu, Simba ubingwa wanautaka? Swali.
Unajua kiuhalisia
Simba ubingwa wanautaka? Swali.
ndio wanautaka, lakini shida inakuja kwenye utekelezaji wa mipango ya kushinda wa ubingwa. Mechi ambazo unatakiwa kushinda unaangusha alama, zinakuondoa taratibu kwenye hizo mbio za ubingwa. Ni kweli mimi najua Simba kama taasisi wanaotaka ubingwa wa ligi, lakini kiuhalisia timu inavyoperform kuna muda ina disappoint mkiwa kwenye mbio za ubingwa. Unashindana na mwenzako amekuzidi alama 5 na unamjua ni mgumu wa kuangusha alama. Especially kama sasa hivi wameshakaa chini wamejipanga upya kuja kumaliza ligi, wewe unaangusha alama, kwangu mimi sioni kama inaweza ikawa ni dalili nzuri ya kuendelea kuwaza ubingwa. Simba kwa sasa wanachotakiwa kukifanya kama wanauhitaji ubingwa kweli, wanatakiwa kuprove uwanjani. Ubingwa kila mtu Irene anaweza kaanza ligi msimu mzima anaimba wimbo huo, malengo yetu ni kushinda ubingwa, wengine watakwambia malengo yetu kumaliza nafasi ya 4, lakini je, performance yako uwanjani inaakisi ama ina reflect kile unachokitaka, unachotuambia unakitaka? Sasa ukiangalia Simba viongozi wanachotuambia kama kina Ahmed Ally hapo kwamba timu inataka ubingwa na tunachokiona uwanjani wakati mwingine ni vitu viwili tofauti. Ziko nyakati ambazo wachezaji wanamwangusha mwalimu, ziko nyakati ambazo wachezaji wanashindwa kuwapa mashabiki furaha kutokana na wao tu kukosa utulivu, umakini wakati wanacheza na wanapata nafasi za kufunga. Nitakupa mfano, imagine mechi ya Simba na Azam, Selemani Mwalimu alipata nafasi ya mwanzo kabisa, big chance yeye na Aishi Manula one on one. Akakosa. So pale unasemaje yani? Kuna nyakati ambazo unaona wachezaji wanapata kweli nafasi za kuamua mechi, lakini hawazitumii effectively.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini viongozi wa Simba wanauhitaji ubingwa, lakini timu inawasaliti kwa namna inavyoperform. Timu ya kibingwa ina tabia za kibingwa. Unapowania ubingwa unatakiwa uwe na tabia fulani hivi zinaonyesha huyu kweli anaitaka ligi. Huwezi kutoa sare mechi kama zile za TRA, kwa sababu zile mwenzako unayeshindana naye kushinda ubingwa, aina ya mechi zile ndo anashinda. Yes, inaweza ikatokea naye kuna mechi anatoa draw, lakini angalia mtiririko wake, angalia trend yake ya matokeo inafanana na ya kwako. Simba hapa sasa hivi katoka kucheza mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kwake zimekaa kimkakati. Alikuwa mechi zake zitatu za mwisho na Coastal Union alishinda, iliyofuata ilikuwa na Azam, alipata nafasi akatawala mechi akashindwa kupata matokeo ya ushindi.
Okay.
Jana akacheza na vijana wa TRA wamemkomalia, kapata suluhu nyingine. Kwa hiyo kiuhalisia unajiuliza, Simba hii inataka ubingwa. Mechi tatu zilizopita zenye thamani ya alama 9, Simba kapata pointi 5, kaangusha pointi 4. Alafu mwangalie anayeshindana naye kwenye ligi mechi tatu za mwisho kafanyaje. Kwa hiyo lazima uangalie trend wakati unawania ubingwa ya namna mwendo wako ulivyo, angalia na mwenendo wa mwenzako unaofukuzana naye kuwania mbio za ubingwa. Utagundua tu hapo wewe na yeye nani ana tabia za kutaka kushinda ubingwa wa ligi kuu. Inawezekana kweli kwenye makaratasi, mikataba mnasaini na makocha, namna mnavyozungumza kwa waandishi wa habari, viongozi wa Simba, mnatuambia kweli mnataka ubingwa na tunaona dhamira yenu kwenye maiki. Lakini kinachoonekana uwanjani kuna muda hakiakisi kile ambacho viongozi wanatueleza.
Sasa benchi la Simba halikuwa na research nzuri kwa timu kama TRA. Walionyesha kuwa ni wagumu kiwa kwao, lakini pia wakiwasimamisha Singida na Young Africans. Lakini sasa Simba inaonekana kuwa ya kawaida inapokutana na timu zinazocheza kwenye low block cheo, kuanzia kwenye mechi ya Dodoma, Pamba, Mtibwa na jana dhidi ya TRA. Tunaanzia kwanza kwenye bench la ufundi, tactical ambazo wanawapa wachezaji ama kila wachezaji ambacho wanakideliver. Nani alaumiwe hapa? Kwa sababu ni kweli Simba wamesajili. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji wanaonyesha mwanga kwenye kile kinachoitwa kufanya vizuri ama kujitahidi kufanya vizuri, lakini kuna wachezaji bado kwenye kudeliver inakuwa wanakuwa wazito, especially kwenye mechi kama hizi ambazo umezungumza vizuri, wanacheza kwenye low block, means kwamba Nafasi unaoipata uitumie vizuri, kwa sababu unaweza usipate tena.
Na hapa tena hapa umepiga mazuri. Chisano hapa atuelezee vizuri kwa sababu alidokezea mwanzoni akasema leo atakuwa na Libasse pamoja na Oura, hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye mbavu za pembeni lakini sio hatari.
Umesema hapa kwamba ni machachari lakini si hatari.
Hapa Chisano atupe darasa. Alisema ataruka nao.
Na jana na kumjazia Chisano nyama ili akiwa anajimwaya mwaya jimwaya vizuri. Nini tena she? Mwekee kamera Chisano. Fanya mtafanya.
Utafikiri madaktari wale wanaolio.
Eti unapoelezea matatizo yako kwa daktari, daktari anashusha kidogo. Kwa umri wako mbona matatizo makubwa? Sasa bwana, jana nimeona baadhi ya watu ndaki ndaki wa Simba Sport wakisema kwamba kikosi hawana. Mimi nikasema ni mapema sana. Ni kweli Simba wanapitia nyakati ngumu. Kwa msimu huu ni ngumu sana kuliko hata misimu iliyopita, kwa sababu ni msimu ambao at least tungehisi wangejipapatua kutafuta chochote kitu. Lakini wao wenyewe kutoka hadharani na kudai kwamba kikosi hawana, nafikiri kuna sehemu wanakwama.
Kabisa.
Lakini pia kwa kuongezea pia utulivu unaanzia ndani. Mimi nafikiri viongozi kidogo wangeshika mambo machache. Kumekuwa na presi nyingi mfululizo zikizungumzia mambo tofauti.
Sasa hivi
Wote ni mashahidi hapa cheo. Zikizungumzia mambo tofauti tofauti. Do you think hichi ambacho wanakizungumza hakiathiri moja kwa moja benchi la ufundi ama wachezaji kwenye masuala ya fedha? Mfano juzi walikuwa na swala la wawekezaji wao wawili, wadhamini wao wawili, mmoja mzabuni wa jezi, mmoja rais wa heshima ambaye pia anatoa mpunga kwenye club.
unajua, nianze na la uwanjani kwa sababu ndio jambo ambalo linafanya mashabiki wanakuwa desperate sana na matokeo. Mashabiki wa Simba wanapewa matumaini na viongozi wa klabu, lakini timu inavyoenda uwanjani na matokeo inayotengeneza mashabiki inawa piss off. Kwa sababu gani?
Sure.
Kwa sababu mashabiki ndio wanaoishi na mashabiki wenzao wa Yanga huku mtaani, kwa wanatambiana. Alafu ukienda uwanjani, kinachoonekana kwa mashabiki wa Simba hawapati kile wanachokitarajia. Wachezaji ambao wameingia kwenye club sasa hivi, kwa mfano walikuja dirisha dogo kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, watu walitarajia kwa kiasi kikubwa watakuja kuongeza nguvu, na ukiangalia walianza hivyo, walianza vizuri hawa wachezaji, walianza kwa kuleta mchango mkubwa kwa maana ya kufunga na kuassist. Sasa baada ya muda inaonekana tena wachezaji hao hao walioingia dirisha dogo wameanza ku underperform. Kwangu mimi si vyema kwa mashabiki kujaji timu yao kwamba haina kikosi, kwa sababu mimi naamini Simba inao wachezaji wazuri kuliko timu nyingi tu za ligi kuu, lakini isipokuwa kuna namna ya kutengeneza utaratibu ama mfumo utakaowafanya wachezaji hawa wawe wanawajibika.
Yeah.
Umeona Singida Black Stars walichofanya juzi kwa wachezaji wao, ile ni njia ya kuwaonyesha wachezaji wajibu wao wa kuitafutia timu matokeo. Kwa hiyo hata Simba wanaweza na wao wakaja na mfumo wao utakao huo unawapa pressure wachezaji kutokea ndani. Yaani kusiwe na pressure kutoka kwa mashabiki ndio waitegemee viongozi ije kuwapush wachezaji kutengeneza matokeo mazuri. Wao wenyewe viongozi watengeneze makubaliano na wachezaji kutokea ndani ambayo yatakuwa yanawapa pressure wachezaji kuitafutia Simba matokeo mazuri. Mimi naamini Simba bado ana timu ambayo kiukweli haipaswi kukata tamaa kuendelea kufukuzana na Yanga kwenye mbio za ubingwa kwa sababu bado tuna mechi nyingi, lakini uhalisia fomu walionayo kwenye mechi hizi tatu za mwisho haikupi hayo matumaini ya kuwa na timu ambayo ina uwezo wa kwenda hadi mwisho kwenye ubingwa. Simba wana nafasi ya kurudi kukaa sawa wachezaji. Libasse Gueye na Anicet Oura wanatakiwa wajue kwamba maslahi ya timu yanatangulia kabla ya maslahi yao binafsi. Inawezekana hawafanyi kwa makusudi, lakini kiuhalisia kuna namna wanaikaba Simba, kuna muda wanaikaba Simba. Haiwezekani Simba imeshatoka na mpira nyuma, wewe Libasse Gueye au Anicet Oura umepasiwa mpira, alafu badala ufanye maamuzi ya haraka kwenye kutengeneza nafasi kina Selemani Mwalimu wapate nafasi kwa mapema ya wazi wafunge, wewe unang'ang'ania kukokota mpira, kukaa nao na wanao na wanao, unalazimisha kila muda ukati in upige mwenyewe, watu wanakublock, bado unaendelea kurudia kile kile. Kwa maoni yangu sioni kama wanafanya vitu sahihi. Na kiufundi jana kuna kitu nakumbuka nilikuwa nafundishwa zamani, Jana hicho kitu alikuwa anakifanya Anicet Oura. Anapewa mpira, anang'ang'ania kwenda pembeni ya kiwanja. Njia anaiziba, ile ni njia ya Nickson Kibabage ku overlap kwenda kule. Sasa jana kuna muda nilikuwa namuona Kibabage ana overlap hadi kule mwisho. Hapewi pasi apige cross. Kibabage inabidi aanze kuretreat, aanze kurudi nyuma. Kwa sababu Anicet Oura mwisho wa siku mpira akinyang'anywa, wale jamaa wana counter kupitia upande ule ule, kwa sababu jua Chobwedo alikuwa anacheza kwa Kibabage. Kwa hiyo ilikuwa Kibabage kuna muda ana overlap, anasubiri apewe pasi, apige cross, hapewi. Yule Anicet Oura naye anakimbilia kule kule pembeni. Maana anaenda anaiziba ile njia, ile flank anaifunga. Kwa hiyo ukiifunga Kibabage hana kazi tena kule mbele, inabidi aanze ku track back arudi nyuma, kwa sababu wewe ukinyang'anywa mpira watu watapita huku. Kwa hiyo hiyo changamoto jana nimeiona kwa Anicet Oura. Kiufundi alikuwa anaikaba Simba hapo. Haiwezekani wewe unapata mpira kama winga wa kisasa, tena watu wanategemea uongezeke kwenye eneo la kushambulia, manake wanategemea uingie ndani. Wewe unaenda unaifunga njia ya Nickson Kibabage, unakwenda mpaka kwenye corner flag, unakata kona, unarudi na mpira, anakwenda anakwenda. Hapana, mpira wa sasa ukishakuwa mkokotaji sana na kuna timu unayocheza nayo inazuia kwa low block, unakuwa unaikaba timu. Kwa sababu wewe kadri unavyokaa na mpira muda mrefu, wale ndio wanavyopata muda wa kutosha kujiorganize kwenye defense, wanazuia mashambulizi yenu kwa wepesi. Ndio maana nasema Libasse Gueye na Anicet Oura, kuna nyakati walikuwa wanapata mipira, kama wangekuwa wanainua macho wangekuwa wanamuona Selemani Mwalimu, kuna nyakati alikuwa yuko free, wangekuwa wanampasia.
Na Chisano kidogo utani nani kitu. Kwenye miaka ya nyuma hivi karibuni, wakati Simba inatawala sana mpira kwenye Tanzania, nakumbuka Simba walikuwa na sehemu kama mbili za kutengeneza magoli. Kwenye eneo la katikati ambapo ndo lilikuwa eneo kuu, walikuwa wanakuwa na viungo wengi sana bora kwenye eneo hilo. Lakini eneo la pili ilikuwa ni kwenye mabeki wa pembeni, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Kila msimu unapoisha lazima utakuta Mohamed Hussein na Shomari Kapombe assist na magoli yalikuwa yanakuwa mengi sana. Sasa hivi namuona kama kocha anatumia mbinu moja tu ya kutumia mawinga, yani ukimuua Libasse, Anicet Oura, ni kama Simba hawana option nyingine ya ziada yote ya kutengeneza magoli. Hiyo ni Simba imesha, yani kuna sehemu Simba imekufa, ama kocha hajaligundua hilo, ama ndo anajitengeneza kocha kuwa na mfumo wake wa tofauti.
Mimi hapo nasimama na kocha. Kocha hawaambii wachezaji wafanye mambo mengine ambayo yanaigharimu timu, especially kwenye nyakati kama hizo. Mwalimu kwenye njia zake pendwa za magoli kufungwa ni kuwatumia mawinga kina Libasse Gueye na Anicet Oura kutoka na mipira pembeni waingie nayo ndani, au wao waiache mipira pembeni kwa fullbacks zao, wao waingie ndani waongezeke, waingie kwenye mashimo, ili ikitokea hata mpira umeokolewa wa cross na mabeki, rebound na wakuta wao. Sasa wao sasa hivi wasipoweza kutengeneza magoli kina Libasse Gueye na Anicet Oura, timu ina stuck. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati hawako kwenye maeneo sahihi, wao wanakuwepo. Kwa mfano kama ndo nakupa mfano, Kibabage ana overlap au Kapombe, alafu wewe winga umebana kule kule pembeni kwenye flank, hawa unawanyima njia, kwa sababu kiuhalisia Kibabage na Kapombe sio wazuri kwenye kuinvert, sio wazuri kwenye kuunderlap. Hawa wao wamezoea kuoverlap, wapige cross. Wao ukikaa kule pembeni umeshaikaba timu. Maana hawa hawana pa kwenda sasa. Inabidi wasimame nyuma wakusubiri. Kwa sababu wakisema na wao wariski waje mbele, wewe unapopiga piga vichenga vyako ukinyang'anywa mpira tu watu wanakucounter. Na ndio maana ukitazama mechi ambayo Simba walicheza vizuri ilikuwa mechi yao dhidi ya Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji hawa walikuwa muda mwingi wanafinya uwanja, wanawacha kina Kapombe kina Kibabage wapite pembeni. Kwangu mimi ukitazama kiufundi hawa wachezaji wawili Libasse Gueye na Anicet Oura, kuna namna mwalimu anamnyima tactical flexibility, unyumbulifu wa kimbinu, kwa sababu wao ndo wanaubana uwanja. Tulitegemea wao wakiingia ndani waache magepu pembeni, alafu kina Shomari na Kibwana wapite pembeni kuutanua uwanja. Wao wanachokifanya ndo wanakaa kule pembeni, kwa sababu Simba inatarajiwa inapovuka katikati ya uwanja, Anicet Oura na Libasse Gueye taratibu wanaanza kufunga uwanja, wanao squeeze, wanaingia ndani, alafu hawa ma fullbacks wanaanza ku overlap, kutengeneza width, kutengeneza mapana ya uwanja. Sasa wao tena ndo wanaenda kukaa kwenye yale mapana ya uwanja. Huyu Shomari na Kibabage wakacheze wapi? Kwa sababu kuunderlap, kufanya underlapping movement Sio kitu ambacho kila mchezaji anakiweza kukifanya kwa usahihi. Ndio wale unaweza ukatengeneza bomu kati ya fullbacks na midfielders, kwa sababu watajikuta wanavyo underlap na sio wafanisi kwenye hizo, wanajikuta wanaingia kwenye mashimo ambayo wanatakiwa kuwepo kina Neo Maema. Hapo umeshatengeneza conflict ya wachezaji, kwa namna gani mtu anakuwa wapi kwa eneo lipi. Kwa hiyo ndio maana nasema wachezaji wa Simba ni Setora na Libasegea wanapaswa kujua kwanza maslahi ya timu mbele, wapunguze kucheza kwa umimi anao wanacheza kana kwamba wao ndo wanasubiriwa wafanye kila kitu. No, wanatakiwa kucheza kiteamwork. Wana midfielders wamewekewa pale, wengine wa kuwasaidia kina Maema, kina Chama, wale wanasaidia kwenye kutengeneza nafasi za kufunga. Wao waache njia ya Kapombe na Kibabage. Mimi nakwambia nakumbuka wakati nafundishwa siku moja mwalimu alisema tangu tupo uwanjani unacheza unaenda kuziba njia ya fullback wako. Sasa yule anafanya nini uwanjani? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tactically wanamnyima mwalimu unyumbulifu baadhi ya wachezaji wake mwenyewe.
Saa 1 dakika 46 kwa majira ya Afrika Mashariki. Moja kwamba sasa hivi wanatengeneza timu na muda bado wanao, watulie kwenye direction moja
kabisa. Unajua changamoto iliyoko Simba ambayo kwangu mimi sijui kwa nini ya mambo yanajirudia, lakini ukweli wa mambo ulivyo, Simba ilikuwa imeshaanza kutengemaa, lakini ghafla tena nafikiri majungu yameanza tena ndani ya club. Hayo ndo pengine anaweza akawa anaufanya huo utulivu unaomaanisha usiwepo, lakini kiuhalisia ni timu ambayo kwangu mimi naiona ina nafasi ya kufanya vizuri, na ukiangalia matokeo yao ya hivi sasa pengine hayaathiriwi sana na hivi vitu vinavyoendelea ndani. Inaweza kwa sababu mimi nimeona juzi hapa Yanga walikuwa hawafanyi vizuri, lakini sidhani kama ilikuwa inatokana sana na kukosa utulivu kutokea ndani, kwa sababu angalau wao structure yao ya ndani imekaa vizuri, muda mwingi hatusikii drama kutokea ndani, lakini still timu iliacha kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana kuna factors nyingine zinaathiri mwenendo wa klabu, pengine viongozi hawajaamua kutuambia kwa uwazi, au labda kocha angepatikana angeweza kuzungumzia kwa nini timu yake kuna muda ina struggle kwenye nyakati ambazo inaonekana ilishaanza kupata mwenendo mzuri. Nafikiri kwa maoni yangu inawezekana ikawa hivyo. Hii migogoro ya juu ikawa mchango wake kwenye klabu kuharibikiwa kwa sasa ikawa sio kwa kiasi kikubwa. Nafikiri viongozi yako mambo ambayo yanaendelea wakiyaweka wazi, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa sana hata kwa mashabiki kujua mwenendo wa klabu yao ilipo. Unajua nimesema hivyo kwa sababu nimeona kwa Young Africans kipindi ambacho timu yao ina struggle walikuja mbele wakasema, na hata Max Nzengeli ulimsikia siku moja alisema kwamba Yanga sasa hivi hii sio Yanga iliyokuwa mwanzo ya time, mwenyewe alikiri kiwango chake kimedrop kidogo, lakini unawaona ni timu ambayo imeamua kufocus tactically, technically, kujiboresha kila siku, tofauti na huku kwingine ambako kumekuwa na sinema kidogo ambazo kwangu mimi nafikiri kwa wachezaji pia haileti hamasa nzuri.
Sawa. Saa 1 dakika 57 mkononi ninao Tanlink. Hawa ni mabingwa ambao wameleta kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi kwa magonjwa.